Ajira za upendeleo serikalini. Ndugu zangu, nimemsikia ndugu yetu aliyosema kwamba kule serikalini zikitoka ajira basi wakubwa hupeana wenyewe kwa wenyewe. Vijana waliokuwa hawajulikani wanakosa ajira. Hapa kuna mambo mawili. Moja, inawezekana kuna upendeleo kweli, lakini pili, kuna uhaba wa ajira zenyewe. Inapokuwa katika vijana wote wanasubiri waajiriwe serikalini, haiwezekani. Vijana wako wengi, ajira serikalini ni kidogo. Lengo letu ni kukuza ajira katika sekta binafsi. Lengo letu ni kuwapa uwezo vijana wajiajiri wao wenyewe, lakini tuna lengo la kuhakikisha kwamba dhulma na upendeleo serikalini tunaondoa kabisa. Kwa hivyo mimi nataka mtuamini kwamba hizi kazi zote tutazifanya kwa nguvu zetu zote. Kila siku ninarudia na leo ninapenda nirudie, nimegombea nafasi hii kwa sababu moja tu, dhamira yangu ni kuwatumikia Wazanzibari. Na kuwatumikia kwenyewe ndio huku kusikiliza matatizo yenu na kwenda kuyafanyia kazi. Sasa msiwe na hofu. Bibi yangu yule aliyekuwa anazungumza alikuwa anasema nyie wakubwa mnakuwa hamuonekani, tegemeeni mie kuniona sana. Lakini tegemeeni vile vile nitakaowapa madaraka, awe sheha, awe mkuu wa wilaya, awe mkuu wa mkoa, akishindwa kutatua matatizo ya huku, manake hana haja ya kuwepo. Inawezekanaje una wawakilishi katika wilaya, unawezekanaje una wawakilishi katika mikoa, halafu wewe unalazimika kila siku uwe pale? Wao wanafanya kazi gani? Kwa hiyo tunachosema ni kwamba msiwe na wasiwasi. Kuhakikisha uwajibikaji katika serikali ndio kipaumbele tulichokuwa nacho. Kila mtu atawajibika, na yule ambaye hawajibiki lazima hatua kali zichukuliwe. Basi hakuna mengine.